Shalom, shalom, mtu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka tujifunze juu ya ndoto zinakuwa na maana gani, na kwa nini Mungu akuoneshe ndoto, na vitu gani ufanye ili uweze kufanikiwa na kuweza kuondokana na kile kitu ambacho hakifai. Kusoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema kwamba Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Hilo linaonyesha kwamba Mungu huwa anazungumza na sisi kupitia ndoto na kupitia maono. Sasa kuna kitu nataka tujifunze leo. Kwa nini Mungu anakuonesha ndoto? Nia na madhumuni ya Mungu huonesha ndoto ni kwa sababu hizi kuu tatu za msingi. Sababu ya kwanza, anataka kubariki. Mungu anaweza kuonesha ndoto, kuonesha baraka zako. Mungu ana mpango gani na wewe, na anataka badilishe sehemu gani kwenye maisha yako. Inawezekana ni mtu ambaye unaota ndoto, unaokota fedha, unaota ndoto unakula matunda, unakula mboga mboga, unakula asali, unakula mua, au unaota ndoto unaona unapata kibali fulani, labda cheo unapandishwa, au unapata kazi, au ni mtu ambaye unaona upo kwenye biashara fulani, upo unafanya mauzo. Sasa hayo yote ni ishara ya kuonesha kwamba Mungu anatengeneza njia ya baraka kwako. Lakini ndoto ya pili au aina ya pili ya ndoto ni zile ndoto zinazoonesha hatima ya maisha yako. Kumbuka, mwanadamu itakuwa ni ngumu muda mwingine kujua Mungu alichokuitia kama moja kwa moja haujaona zile ishara na mambo kupitia ndoto unayoyaota. Kwa the way unavyozidi kuwa mwaminifu kwa Mungu, ndo the way anazidi kufungulia marango na namna ya kuweza kukuonesha kitu ambacho Mungu amekuumba kuwa. Kwa sababu kila mwanadamu alipo hapa duniani hakuumbwa kwa bahati mbaya, bali ana makusudi ya kuja kwake. Sasa makusudi yale ni kitu ambacho lazima uwe tayari kukijua mapema kabisa ili usije ukapoteza muda. Watu ambao leo hawafai, hawaeleweki, wamekata tamaa, wamekosa mwelekeo, ni wale watu ambao hawajajua ndoto zao na kusudi kwa kuumbwa kwao. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua au aina ya tatu ya ndoto ni ndoto zinazoonesha shambulio la adui na namna ya kushinda. Watu wengi tunapokuwa tunaota ndoto mbaya, labda tunakimbizwa na majinamizi, labda watu wanataka kutuua au watu wametuua au tumekufa au tumekata tamaa, hatueleweki. Watu wengi wanahisi wakiona hizo ndoto, wengi wanaogopa, wengi wanahisi sasa ndo nakufa. Hapana. Mungu anapokuonesha hizo ndoto anakupenda na anataka akuokoe. Watu wengi duniani huwa tunapoona ndoto za hivyo, safari ya kwanza ni kukimbilia kukemea zile ndoto zishindwe. Ishu si kukemea ndoto, ishu ni kumshukuru kwanza Mungu kwamba amekuonesha mpango wa adui, lakini pia baada ya hapo ni kuwa tayari kutengeneza maisha yako kuwa safi, kwa sababu adui hawezi akapata nafasi kwenye maisha yako kama maisha yako yako safi. Chunguza vitu unavyovifanya, unavyoongea, unavyosema. Chunguza maisha unayoyaishi, interaction na watu, vitu unavyovifanya, kwa sababu milango ya adui haiwezi ikajifungua, bali sisi wenyewe ndo tunaifungua na kuwaruhusu watu waje. Mfano, ni kama una nyumba alafu iache wazi, Alafu usitegemee mbu kuingia, panya kuingia, mbwa kuingia, kuku kuingia. Lakini unapokuwa umeifunga, hakuna chochote kinachoweza kuingia. Hata kikiingia, kitaingia kwa pasenti ndogo. Kama ni mbu, wenyewe wanaweza kupenya. Kwa hiyo na matatizo yanaweza yaingie madogo. Lakini the way unavyoachilia mlango wazi kwa ajili ya giza, ina maana mambo mabaya yataanza kuingia. Leo nataka ujichunguze, ujiangalie. Je, ni mtu ambaye unataka ufanikiwe kwenye tathnia ya maisha yako? Je, ni mtu ambaye unahitaji Mungu aonekane? Kwa sababu Mungu anapokuwa amekuonyesha hizo ndoto, lengo ni hili: aidha atake kukubariki, aidha atake kukuonya, aidha atake kukufundisha, aidha atake kukuelekeza. Kwa sababu lazima tujue, lazima unaongozwa na Roho wa Bwana ndani ya roho yako kuweza kukuonesha. Lakini pia akiwa anakuonesha, jua ni malaika wa Bwana wanaoweza kutumika kuweza kukukumbusha, kukuelekeza, lakini pia kupambana pale vita inapokuwepo ndotoni. Inawezekana muda mwingine unaona umeshika silaha unapambana, au inawezekana unaona unakimbizwa na unashindwa kabisa, au unaona unakamatwa unanyongwa kabisa. Nini kinaendelea kwenye maisha yako? Unaweza kubadili system ya ndoto za maisha yako kwa kutengeneza system mpya ambayo inatokana na mafunzo yetu. Leo nataka usiogope, ila uchukue hatua na uweze kufanikiwa. Kumbuka, je, ni mtu unayesumbuliwa na ndoto usiku na mchana, ndoto mbaya zinakusumbua? Je, ni mtu ambaye hujawahi kuwa na furaha kwenye maisha yako kwa sababu ya unayoyapitia? Je, ni mtu ambaye kila wakati unalia, changamoto hazikati na kila wakati unajiona haufai? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako? Bado unaweza kuwa na furaha tena. Nataka nikwambie tuna vitabu ambavyo vimeweza kukusaidia mamilioni na mamilioni ya watu kubadili historia ya maisha yao, kujifunza vitu vipya, lakini pia kuwa watu bora na wa thamani. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba usiache kututafuta ili Mungu azidi kukubariki zaidi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.